Potezwa, lakini yule anayetangaza neno la Mungu atadumu mpaka Mungu atakapomchukua. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukisema maneno yako, injili ya Mungu lazima iendelee na kanisa la Mungu lazima litajengwa. Bwana Yesu asifiwe. Misisi Yesu metanyanyitejo ye maitayo mchango kakitaye Ngai openy. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama ukirudi nyuma, mwingine atatolewa anafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Misisi Enkai yangu. Wangapi ambao wanataka kuendelea na huduma? Tungesema maneno huko nje, wamama ni jeshi kubwa. Ujeshi wetu uko wapi? Tunaambiwa tufanye kazi ya Mungu, bado tuna shingo ngumu mpaka na hivi sasa choo hatujakandika, kiwanja hatulimi. Bwana Yesu asifiwe. Si anasema kwamba mimi nimekamilika, ila naona makosa yetu tunayefanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa hatujaweki huru. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Nasema macheko ya mtu mwovu ni ya muda mfupi, nayo furaha ya wasiomcha Mungu hudumu kwa kitambo tu. Ingawa kujikweza kwake hufikia mbinguni na kichwa chake hugusa mawinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Misisi Yesu. Orengwanya olaing'okoni nene enkiti saa. Kicheko cha mtu mwovu ni ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Misisi Enkai ang. Ore ilo lenkutuk e uovu nene enkiti saa. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukisema kwa mdomo wako yenye uovu, hata matendo yako kwenye uovu ni ya muda tu, lakini neno la Mungu sio ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Misisi Enkai ang. Kwanza mimi ninashangaa, kwanza wewe unaanza na maneno yako, lakini bado injili ya Mungu inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukipotea ufe, ukisema nikae nisifanye kazi ya Mungu, Mungu anamtoa mwingine wa kufanya kazi yake, maana kazi ya Mungu sio ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Mungu sio ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Nimeambiwa kitu fulani, tunakuwa na vichwa vigumu kwa kuwa wewe hauna macho ya rohoni, ndio usiamini mpaka usababishe na wenzako. Utaingia wapi wewe? Bwana Yesu asifiwe. Kaidijing ngimi yuye nining'ele noilanga kake ormarenge Enkai we pilapike kuikui. Kaimita yira nako. Kaijing pigil kulie itau jeni miyuye nintai. Bwana Yesu asifiwe. Nashangaga watu wakisemaga michango, wengine wanaimba Kiislamu kwa sababu hutaki kupitisha sikio lako. Wengine wakisema wenye shida watoke mbele, wewe ndo mstari wa kwanza, Mungu atakutendeaje? Kwa mfano, lakini wewe hutaki kumfanyia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kweli na mimi nilikuwa hivyo mwanzo, lakini naamini Mungu, moyo wangu ninasema asante kwa kuwa Mungu anaendelea kunibadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo na mimi wakiita michango na mimi nainamisha kinywa, nasema nao wanataka hela ya kula. Kumbe muda mwingine tunajipelekea laana kwa maneno ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Tunajipelekea laana kwa maneno ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tambua ya kwamba kazi ya Mungu sio ya muda. Tunapokujaga ibadani hapa tunakuja kwa mazoea, kumbe kazi ya Mungu sio mazoea. Sio kama wewe unapofikiria. Mungu anataka utii sheria yake. Mungu anataka utii maagizo yake. Mungu anataka usikilize mausia yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akakwambia sheria kumpitia mwanadamu, lakini wewe ndo huyo hutaki kusikiliza sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndo hutaki kusikiliza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wenyewe tunajifungia njia ya Mungu. Mungu asiseme nasi. Sisi tunajiinua kuwa viburi, tunajifanya tumeshajua, kumbe muda ni bado. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wako ni bado, lakini usiwacheleweshe na wengine ambao wanaona wakati wao ndo umefika. Bwana Yesu asifiwe. Misisi Enkai ang. Mindakaimutiayia kuliei. Unajikuta sasa hivi hata hapa kanisani tulipopungua, ni maneno yetu viongozi sisi ndio imewatoa wenzetu.
Asifiwe.